E bana, tumefika tawi la Ngobedi kwa Yasini Zingiziwa, na moja kati ya walezi wa ili tawi ni mzee wetu King Kibadeni Mputa ambaye ni mwenyeji wa eneo hili la Chanika na shughuli zake kwa hivi sasa ziko huku Chanika, hata akademi yake ipo huku ambayo analea vijana kwa ajili ya kukuza na kuendeleza vipaji vyao katika sekta ya soka. Wispoti TV tumefika hapa kwa sababu tawi hili lina shughuli yake na mwenye shughuli yake ni mzee King Kibadeni Mputa pamoja na wanachama wengine ambao wanapatikana hapa. Mzee wangu, heshima yako.
Nashukuru sana.
Uko salama bin Salmini?
Kabisa kabisa.
Chanika inasemaje?
Kwema kabisa, karibu sana.
Iko vizuri?
Sana.
Mimi nimefurahia hali ya hewa iko vizuri zaidi kwa ukanda huu. Sijui kwa upande wako hali unaisikiaje?
Safi sana tena.
Iko vizuri kabisa.
Kabisa tena.
E bana, Simba Sports yamekuwepo mengi hususan kwa msimu wa 23 kwa 24 kwa 25 kumradhi. Na tunayoyazungumza ni yale yaliyozungumzwa kabla ya ligi kuanza. Simba hii kwa namna wanavyoitazama isubiri isubiri isubiri. Lakini kwa ushindani wa hivi sasa kile kinachoendelea, Simba unaiweka katika mbio zipi?
Simba mabingwa bwana. Wala una haja kupanga unavyofikiria wewe. Wao wanachokitaka kupata nafasi ya ubingwa kuwakilisha nchi kwenye mashindano mbalimbali. Ndio lengo kubwa sana.
Sasa bingwa msimu huu au twende na ile kauli Simba Sports inajenga timu?
Tunajenga lakini tujenge kwa matokeo tutakayopata mazuri. Si tujenge kwa ajili ya kubomoa, tunajenga ili mradi kuimarisha timu iwe sawa sawa.
Kwa wakati mnajenga kwa misingi ya kutafuta ubingwa, na ndio lengo mama la wekundu wa Msimbazi Simba kwa hivi sasa.
Sawa kabisa. Kabisa kabisa, kuwa mabingwa, kuwakilisha nchi kwenye mashindano tofauti.
Mmecheza mechi takriban 17 kwa hivi sasa. Duru la kwanza 15 mlilifunga mkiwa mmeketi kileleni. Duru la pili mchezo wa kwanza ulikuwa na minong'ono mingi kwa Tabora, lakini mkafanikiwa kuzichukua alama 3. Hapa mmekwenda kugawana alama moja moja kwa mchezo uliomalizika kwa sare ya bao 1-1. Uliyapokeaje matokeo ambayo wengi walitarajia kwamba Fountain hawezi akaidhibiti Simba Sports kuchukua matokeo?
Unaweza kwa wepesi ukafikiria vibaya. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba lengo tufike mwisho vizuri. Na hiyo kushindwa kushinda ni sehemu ya mchezo. Na pengine kama yalofanya Chasambi mchezaji wetu Chasambi, ni kwamba ni sehemu ya mchezo.
Rada Chesam.
Huwezi ukasema kwamba kafanya maksudi au nini. Na mpira ni mzito, mpira usichezi tu kiwanjani, mpira unachezwa sehemu nyingi. Kwa hiyo nataka tuwe waangalifu sana kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa sawa.
Umeucheza mpira na kwa wakati ambao umecheza mpira pengine changamoto ambazo ulikutana nazo ni tofauti na wanazokutana nazo kwa hivi sasa. Niambie vile ambavyo uliutazama ule mchezo na pressure ya kile ambacho alikifanya mchezaji kwa tafsiri ya mashabiki vile wanapopokea kwa hisia zao mseto. Unadhani inamuweka katika hali gani mchezaji?
Mchezaji aliyefanya tukio lile anajisikia vibaya sana na anahitaji msaada sana kwa watu kama sisi tuliokuwa nje. Kama kitendo kilichofanya na Tawi hapa kwamba wanatengeneza keki kwa ajili ya kupongeza tu matokeo ya mchezo, sio kwamba kwa ajili ya tumejifunga wenyewe, hapana. Ni swala hivyo, kwa sababu ni hapana, ni kumpa moyo kijana.
Sije ikatafsirika hivyo kwamba wamesherehekea kujifunga wao wenyewe,
Yule kijana ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo anachotaka kosa kalifanya, lakini ni kosa la kimchezo. Ingekuwa pale kampiga mtu ngumi, kafanya nini, tungesema jambo lingine. Lakini mpira kuurudisha alafu ukaingia golini, wala sio dhambi, wala sio kosa kubwa la kumfanya mtu aondoke au kumkatisha tamaa asicheze. Tena anatakiwa apewe nafasi tena acheze. Asije mwalimu akakuone, ampe nafasi acheze.
akamweka pembeni.
Ili mradi itamsaidia yeye mwenyewe kile alichokifanya au kilichofanyika kuona ni jambo la kawaida. Ni jambo la kawaida sana.
Kijana katoka bonde la Mto Kilombero Morogoro mpaka kujiunga na timu ya Simba Sports Club. Niambie namna ambavyo umemtazama tangu siku ya kwanza, umeona akivalia uzi wa Simba, kupewa nafasi kwenda uwanjani na mpaka hili linatokea. Ni mchezaji unayemtazama kwa taswira ipi?
Nachotaka kumtazama nasema ni lazima tumpe moyo azidi kuendelea. Hajafanya vibaya, kafanya vibaya kwa hilo goli tu ambalo limetokea na kocha pengine alimtoa bala alimuona ameshaanza kuwa na wasiwasi, lakini mimi namwambia kwamba ile ni sehemu moja ya mchezo, limefanyika vile, ajitahidi sasa kupambana kuhakikisha kwamba anawaonyesha kwamba watu yeye ni hodari kwenye mpira.
Umefanya mengi mazuri ambayo mpaka hivi sasa kwenye historia yataendelea kuwepo na yataimbwa na jina litakalosikika kwa sababu limeandikwa kwa wino wa dhahabu ni la King Kibadeni Mputa. Ni tukio gani ambalo wewe mwenyewe ukiwa kwenye eneo la uwanja uliwahi kufanya na ukaona ili tukio kwa hisia za mashabiki zinakuweka katika hali mbaya ya kisaikolojia?
Siwezi kukumbuka ni tukio lipi, lakini kuna mengi niliyafanya mazuri, pengine na mengine yakiwa hayapendezi kwa watu. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba mara nyingi mchezaji anataka kwanza ajiamini mwenyewe. Alafu kwenye mpira lazima uchukue muda kukaa kuweka mpira kichwani, kwa sababu mpira unataka maamuzi wewe uyafanye kabla hujapata mpira. Kwa hiyo ukipata mpira utafanya kitu gani? Tukio kama lile mara nyingi wakati mwingine kama coach sasa huwa haturuhusu kurudisha mpira kwa goalkeeper. Huwa haturuhusu, hatupendi.
Hapo tunarudi sasa darasani. Mwalimu anapofundisha huwa hapendi mpira
Mpira urudishe kwa goalkeeper. Kurudisha kwa goalkeeper. Maana akikosea umeingia ndani. Na ndo kama inavyotokea. Mpira uchezwe, ukishindikana toa nje, uwe mpira wa kutupa au nini. Lakini kutufuatana na hali ilivyokuwa, labda ilikuwa yeye ameona kwamba nikiurudisha au pengine goalkeeper aliuomba.
au kwa tafsiri haraka aliona ni sehemu ambayo itakuwa salama zaidi.
Sasa kabisa. Kwa hiyo nasema hilo tulichukulie kwamba limetokea kwa bahati mbaya, limetokea hilo.
Wapo ambao wanatafsiri kama ni sehemu ya ukomavu sasa kwa kijana, kwa namna anavyokuwa, changamoto kama hizo kutokea, kuimbwa, matusi, kashfa za hapa na pale. Wewe kwako unaliunga mkono kwamba ni sehemu ya ukomavu au ya ukuaji wa mwanamichezo yoyote mwenye kiu ya kufika mbali?
Lakini kubwa si kumkatisha tamaa. Kubwa si kumkatisha tamaa kijana. Kijana ajue tu kwamba ni moja ya matokeo ya kwenye mchezo. Na mimi kama atasikia nini hii, ajue kwamba mimi niko pamoja naye, kwa sababu niko pamoja naye kwamba asijisikie vibaya kwamba watu mpaka wafikirie kumuondoa.
King Kibadeni.
Kuna watu mimi naweza kukubali, wengine wananunuliwa, wanaweza kununuliwa akapewa pesa akajichukulia, lakini inatokea kwa watu, lakini hawa na kwa watu wakomavu, sio wadogo wadogo.
Inatokea hiyo.
Mtoto mdogo anataka kuonekana, na akitaka kuonekana aonekane vizuri kama vile anavyocheza. Yeye si mchezaji mbaya. Tatizo limetokea kwenye lile goli tu. Sasa hilo tulichukulie ni la kawaida. Sisi Ngobedi hapa tunasema kwamba lililotokea mipango ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kunini, tuendelee.
Bana, kumekuwa kuna mengi kwa Fadlu Davids. Hivi sasa wewe pia upo katika eneo hilo la ualimu, lakini kwa wachezaji wa Simba Sports, niambie namna ambavyo unaitazama Simba Sports katika ushiriki wake wa michuano hii ya shirikisho barani Afrika, lakini ukitazama kikosi, ushindani wake katika ligi kuu soka Tanzania bara, inavuka kutoka hatua ya robo kwenda hatua nyinginezo zinazofuata ambazo zimekuwa ni kikwazo kikubwa cha Simba Sports.
Lengo ni hilo, lakini siwezi nikasema sana kwa sababu sifuatilii sasa hivi wanafanya mazoezi namna gani, wanafanyia wapi, mimi sifuatilii hilo. Mimi naiona timu uwanjani au nikikaa kwenye runinga hapa naona wanachezaji.
Unaiona tu timu uwanjani.
Ninachotaka kusema ni kwamba tunayo timu nzuri na mwalimu mzuri. Watu wavumilie, anaweza akatutengenezea kitu ambacho sisi tunakihitaji.
Ngobedi Yasini Zingiziwa, eneo ambalo sisi leo tulikuwa tumetembelea hapa kwa ajili ya zoezi rasmi ambalo lilikuwa linafanyika hapa kumwombea msamaha mchezaji Ladack Chasambi, lakini kuwaonyesha au kuwakumbusha wanasimba yanatokea ni makosa ya kimpira. Amezungumza mengi mzee wangu, lakini kwa hapa naomba niweke nukta katika yale ambayo tumeyazungumza tukiwa hapa Ngobedi Yasini. Mimi langu jina wananiita Jafet wa Mipango. Nilikuwa na mzee wangu King Kibadeni Mputa. Pengine labda una lipi la kuambia wana Simba kwa nyongeza?
Wanasimba na waomba wakishe wanawasaidia uongozi, na kuwasaidia uongozi ndio kutowapa nguvu viongozi wa kufanya hii kazi. Na halafu pia vijana wachezaji, mimi nasema watusaidie. Kutusaidia ni kwamba wakifanya vizuri sisi tunatembea kwa raha. Mimi Simba ikifanya vibaya wanakuja kugonga dirishani usiku, watu wananipigia na filimbi kama wanachanta.
Mnajiamini nyumbani kwako King Kibadeni leo huko
Sasa nataka kila wakiingia mimi mtu kachukua mbili, huyu kachukua tatu, mambo yanaenda vizuri. Yeah.
pila biriani lile unaliona.
Lazima.
Hivi kipindi chenu kulikuwa kuna majina kama hayo, mara pila biriani.
Mara sijui gusa achia muende kwao.
Sawa sawa.
Yalikuwepo majina kama hayo?
Yapo majina yakitumika.
Yalikuwa yakitumika kwa kipindi.
Ya kitu kama hayo natumia ya. Kama kibiriani kina mchacho walioleta, mchacho alikuwa meneja wa Simba yule.
Mchachu, mzee Mchachu.
Wao ndio wapiga biliani na alikuwa na hoteli yake Manzese pale. Ukenda unakwenda kula biliani.
Kuna biriani pale.
Sasa anasema Simba naye itengeneze biliani watu waje kula kutizama mpira.
Bana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako mzee wangu.
Karibu sana, karibu sana.
Kila la heri mzee wangu.
Karibu sana.
Shukrani sana.
Tuombee bwana. Tuombee tawi letu hapa bwana.
Ngobedi
Ngobedi lazima tufanye jambo kabisa tena, kabisa tena.
izidi kusonga mbele, liwe tawi kubwa, wanachama wawe wengi hapa.
Na wakubwa huko wapitie huko kwenye matawi, wachukue watu watembee nao, ili mradi nao wakiona jambo watalirudisha na hapa kwenye tawi letu hapa.
Naam. Inshallah tuseme
Amin.